Tunaendelea na matangazo yetu na karibu tena, na kama tulivyokuahidi kwamba tutazungumzia kuhusiana na kukithiri kwa udumavu Afrika na mikakati ya kupunguza changamoto ambazo zinasababishwa na ukosefu wa lishe hapa nchini. Tumemwalika afisa lishe mtafiti mwandamizi kutoka Taasisi ya Chakula na Lishe Tanzania TFNC, Maria Ngilisho. Karibu sana Ngilisho, karibu sana kwenye matangazo yetu. Lakini pia tutasikia wananchi katika baadhi ya mikoa wakizungumzia kuhusiana na hali hii, lakini pia tutafahamu hali ikoje kwa hapa nchini, na kama ambavyo imekuwa ikielezwa kwamba mikoa ile ambayo imekuwa ikifanya vizuri katika uzalishaji wa chakula imekuwa ikikumbwa na kiasi kikubwa cha udumavu.
Asante sana. Asante.
Nafikiri tuanzie hapo.
Mm.
Ngilisho, tuambie hali ikoje ya kutokana na tafiti ambazo mmezifanya, kwa sababu nyie mnazo takwimu hasa, hali ikoje hapa nchini, hali ya udumavu?
Asante sana. Takwimu ambazo tunazitumia sasa hivi ni takwimu za utafiti wa demografia mama na mtoto ambao ulifanyika mwaka 2022.
Ndio.
Ndio tunazozitumia, inatuambia kitaifa
Ndio.
ni 30%. 30% inamaanisha kwamba katika watoto 100 basi watoto 30 wamedumaa.
Oh,
Ndio.
Mm.
ni kiasi kikubwa. Na ni mikoa
Ni wengi.
Na tunapo
ipi hasa sasa inaonekana inaongoza?
Kuna tofauti kati ya mikoa na mikoa, lakini mikoa ambayo ina kiasi kikubwa au kiwango kikubwa cha udumavu ambacho kinapita hata hiki kiwango cha taifa ni mikoa ya Njombe na Iringa. Ndio.
Ambapo ni asilimia ngapi za udumavu?
Taifa ni 30%, kwa Njombe ni 50% na
Yaani katika Njombe kila watoto 150 wana udumavu.
hapana, tuseme hivi kwa mkoa wa Njombe 50% ni udumavu.
mm.
Ina maana kwamba katika kila watoto 100 watoto 50 wana udumavu.
Na nusu yake yani.
Ndio hicho. Yaani maana nusu yao.
Nusu yake.
Okay.
Sasa lakini hali ya udumavu pengine kwa uelewa zaidi inakuwa hali ya namna gani hasa, na ni watoto pekee ndio ambao wanapatwa na hali hii?
Ndio. Kwa tunapozungumza udumavu, inawezekana hata kuna watu wazima wamedumaa.
Mm.
Lakini takwimu tunazozichukua sisi ni za wale watoto chini ya miaka 5.
Okay.
Mm.
Na ambayo inatuonyesha kwamba kama chini ya miaka 5 watoto wamedumaa, hata watakapokuwa wakubwa bado ile hali wanayo, japo haimaanishi kwamba ni lazima washindwe kufanya shughuli za kawaida.
Mm.
Na huu udumavu unasababishwa na mambo mbalimbali. Kwanza kabisa
Kabla ya kwenda hapo, mtafiti, yani huyu mtoto ambaye tunasema ana udumavu anakuwaje?
Udumavu ni nini? Mm.
Labda hata ukimtazama hivi anakuwa na sifa zipi, ama ni sifa zipi mnazifanya, mnaziangalia ku conclude kwamba huyu mtoto ana udumavu?
naziangalia. Sawa kabisa. Kuconclude kwa au kuthibitisha kwamba huyu mtoto ana udumavu, kiashiria kikubwa tunachokiangalia ni ule muonekano,
Okay.
Mm.
ambapo tunaangalia uwiano kati ya kimo na uzito.
Okay.
Mm.
Ule uwiano unatupa farihisi ambayo tunaita ni BMI.
Okay.
Sasa kwa watoto chini ya miaka, watoto wa chini ya miaka 17, watoto tunaiangalia kwa kuangalia, unaweza ukaangalia hiyo BMI kwa umri.
Okay.
Lakini kwa kuangalia kile kipimo, hawa watoto wanakuwa na kimo au urefu ambao ni mdogo ukilinganisha na ule umri ambao wanakuwa nao.
Mm.
Yaani anakuwa mfupi zaidi.
Ina maana kwamba katika makuzi kuna zile developmental milestones, vile kwamba natazamia kwamba mtoto akiwa hatua za ukuaji, kwamba mtoto akiwa na miaka 2 anatakiwa awe na urefu sentimita 87.
Mm. Hatua za ukuaji.
Sasa wengi unakuta wanakuwa ni chini ya hiyo sentimita
Mm.
Okay.
87, japo wanakuwa wanatofautiana tofautiana.
Mhm.
Lakini wanakuwa hawajafikia kile kimo kinachotakiwa kufikia kulingana na umri, miaka 2, miaka 3, miaka 4, miaka 5.
Okay.
Unakuta ni miaka 5 lakini kimo chake hakiendani na ule umri wa miaka 5, kinakuwa kiko chini zaidi ya miaka.
Mm.
Kwa hiyo kuna udumavu
Ndio.
alafu ambao mara nyingi inasababishwa na ukosefu wa lishe, sio? Lishe bora.
Yaani chanzo kikubwa ni lishe inakuwa imepungua.
Chanzo kikubwa.
Anakuwa hapati aidha ni chakula cha kutosha au anakuwa anapata chakula kinaweza kikawa kinamtosheleza kushiba, lakini hakina virutubishi katika uwiano ambao ni sahihi au uwiano, havina virutubishi. Labda unakuta anakula labda ni ugali na maharage, lakini mboga hakuna, vyakula vya asili ya wanyama hakuna. Sasa kwenye hizi mboga za majani, kwenye matunda, kwenye vyakula vya asili ya wanyama kuna virutubishi ambavyo vinachangia sana katika kumkuza yule mtoto kufikia ile optimal growth.
Yeah.
Yeah, kile kiwango.
Na
Na alikuwa anatutajia hili alikuwa anatutajia mikoa pia.
sababu.
Tutakuja pia kwenye sababu. Ulikuwa umeanza na Njombe ukasema ni 50%.
Njombe ni 50% au wa Iringa ni 57. Ndio.
Yaani maana yake ni kwamba kwa hesabu rahisi kila watoto 157 wamedumaa kwa mkoa wa Iringa.
Kwa mkoa wa Iringa.
Lakini kwa nchi nzima sasa tukitafuta ule wastani, maana yake kila watoto 130.
30 wamedumaa.
Aha, na ni mikoa ipi ambayo inaonekana kufanya vizuri ambayo sasa ndio ina kidogo inakuja kubalance hiyo, inaleta angalau hiyo 30%? Yaani mikoa ambayo ina kiwango kidogo zaidi cha udumavu hapa nchini.
Kwa mfano Dar es Salaam haina kiwango kikubwa cha udumavu, iko ni chini ya hiyo 30%.
Okay.
Na mingine sikumbuki.
Na sababu hasa ni zipi kwa utofauti huu wa baadhi ya mikoa? Kwa sababu baadhi ya mikoa ambayo pia ina udumavu inaonekana hata uwepo wa chakula upo, lakini bado watoto wanakuwa katika hali hiyo.
Yeah, kama huko Iringa, Njombe, si ndio wanakolima kabisa vyakula vya kutosha huko.
Sababu ni nyingi, na hata ukiangalia kwa mkoa wa Njombe wenyewe walienda mbali wakajaribu kuangalia na kufanya utafiti wao wenyewe wa kimkoa, yani kwamba ule mkoa waliuchukua ndo kama nchi, wakaingia kule kwenye wilaya zake wakafanya utafiti kuona. Sasa sina hakika kama kile kitabu cha matokeo kilishatoka, lakini pengine tukiweza kuwapata watu wa Njombe wanaweza wakatuambia.
Tusikie sasa maoni baadhi katika mikoa ambayo tumezungumza nao kuhusiana na hali ya udumavu, tukianzia kule Iringa.
Langu naitwa Yohana Ngengena maarufu kwa jina la Mgonanzi. Mimi mojawapo ya vitu ambavyo vinafanya mkoa wa Iringa kukosa lishe bora pamoja na udumavu kuwa na asilimia kubwa inatokana na kuto kuzingatia lishe. Naamini kwamba Iringa tuna kilimo cha kila aina ya mazao na yanakubali, lakini katika kulima huko wakati mwingine havitumiki ipasavyo na hatuna utaalamu ule wa chakula. Tunakula bila kuzingatia milo kamili. Nadhani hiyo ni sababu mojawapo ya kusababisha udumavu. Lakini pia nadhani kuto kujua, wakati mwingine kuto kujua elimu ya udumavu ni nini, hiyo pia inaweza ikaleta changamoto kwamba una udumavu lakini haujui kwamba wewe ni mdumavu. Na watu wengine wanaamini kwamba mdumavu labda pengine ni mtu ambaye ana hali fulani ya ufupi, au wakati mwingine ni mrefu, ni mtu ambaye haeleweki eleweki, lakini kumbe udumavu una vipengele vingi sana. Kwa hiyo tunaweza kupata kwa wataalamu zaidi kwamba udumavu ni nini. Nadhani hiyo elimu itolewe kwa mkoa wa Iringa.
Naitwa Rascu Kibodia au Joseph Kibodia official. Udumavu unakuja kwa hasa unakuja kwa sababu kwa upande wangu nahisi, unajua Iringa tunategemea sana zao la mahindi, ambao zao la mahindi watu wengi wanalitumia kwa kukoboa. Wanakoboa afu ndo wanalitumia. Kumbe litakiwa tusikoboe afu ndo tutumie. Yaani maana tutumie dona au kama ni maharage yasibanguliwe ili kubakiza ile lishe iliyomo. Lakini sisi tunaitoa ile, tunatoa pumba tukiamini kwamba ndo tunakula chakula bora, kumbe ndo tunaharibu. Ndio hapo nahisi udumavu unapotokea. Yeah.
Nini sasa unafikiri kifanyike?
Kwangu mimi nashauri watu waache kukoboa. Watu watumie dona. Watumie kitu halisia kabisa ambacho ndio nahisi kina protein ndani yake. Tunaweza kuwa tunazalisha viazi lakini sio watumiaji wa viazi. Unajua unapozalisha lazima utumie pia. Yaani sawa na mfugaji anafuga ng'ombe lakini maziwa anayauza yote bila yeye kuyatumia. Ndio Iringa inatukuta hiyo. Yaani kwamba watu wengi wanatumia vitu vyenye afya kwa uchache sana, kwa udogo sana.
Unakuta mtu yeye mwenyewe kalima viazi, lakini anakwenda kutumia chips, hachemshi, afanyeje? Anaamini chips ndio chakula bora sana, ambacho ndio pia nahisi kiafya sio nzuri sana. Vyakula hivi vya kukaangwa, kuchanganywa na mafuta na nini sio safi sana.
Jina naitwa ndugu Aliem Kisomeko. Ni mkazi wa mkoani Iringa. Na changamoto zinaweza zikawa nyingi, lakini kwa mimi sababu ninayoona ya kwanza ya kuwa na tatizo la udumavu ili hali tunazalisha chakula ni kwamba wananchi wa Iringa katika maeneo yao, katika baadhi ya maeneo yao ambao wanakumbwa na tatizo hili ni kwamba hawajafikiwa na elimu ya kutosha ambayo inahusiana na masuala ya lishe. Kwa sababu unaweza ukawa na chakula, lakini chakula chenyewe usipopangilia jinsi ya kula, unaweza usipate impact ya kile unachotaka kikusaidia chakula kile. Kwa sababu unajua chakula ni lishe, chakula ni tiba. Unaweza ukatumia chakula kile kile kimoja kuwa tiba na unaweza ukatumia chakula kile kile kimoja ikawa lishe. Kwa hiyo wito wangu binafsi ni kwamba watu wote wadau na watu wote wanaohusika na mambo ya chakula na lishe na mambo mengine wafike Iringa na wazidi kuongeza hali au namna sahihi ya kufikisha elimu kwa wananchi. Unaweza ukawa upo tu labda mkoani au wilayani unasema tupo katika mapambano ya kupigana na udumavu, lakini je, site umefika? Na kama umefika, umefika kwa kiasi gani? Au je, lazima ufanye evaluation njia ambayo tuliitumia miaka 5 iliyopita katika kupambana na udumavu Iringa, tumefanikiwa kwa kiasi gani? Kama njia tulizokuwa tunazitumia mwanzo hazijatusaidia, basi tubadilishe. Kwa hiyo mimi swala langu naona tu la udumavu Iringa ni kwamba elimu haijatufikia wananchi huko vijijini, kwa sababu Iringa ni miongoni mwa mikoa mikubwa, ina maeneo makubwa sana. Kwa hiyo mamlaka zinazohusika na masuala ya lishe na nini na nini waingie site na wafanye evaluation ya njia wanazotumia kuwaelimisha wananchi.
Ni maoni ya baadhi ya wakazi kutoka Iringa kuhusiana na sababu na baadhi ya njia ambazo wanaona pia zinaweza kusaidia. Na je, inaweza kuchukua muda gani kwa mtoto mwenye udumavu kurejea katika hali ya kawaida pale ambapo vitu kama lishe vitazingatiwa?
Asante. Hili swala la mambo ya lishe na kuzuia udumavu ni swala ambalo ni pana sana. Na tatizo ni kwamba pia ile kukosa ile lishe siku moja siku mbili au mpaka udumavu utokee ni kitu ambacho hakionekani baada ya siku mbili au siku tatu. Na tuna dhana moja tunayoizungumza na tunaitolea elimu ni dhana ya siku 1000. Siku 1000 ni mkakati ambao unaangalia tangu mama amepata ujauzito mpaka mtoto anafikisha miaka 2. Na katika kujaribu kutatua hizi changamoto za utapiamlo na udumavu, hiyo ilionekana kwamba ni njia ambayo inaweza kuleta manufaa. Inamaanisha kwamba katika hicho kipindi cha tangu mama amebeba ujauzito mpaka mtoto anafika miaka 2 ni kipindi ambacho ndio unaweza ukatokomeza huo udumavu. Ina maana kwamba katika kipindi hicho lishe ambayo ni sahihi izingatiwe. Sasa katika jamii zetu kitaalamu inapaswa kwamba angalau miezi 3 kabla mama hajabeba ujauzito awe amejiandaa, awe anapata chakula vizuri ili kutengeneza kama kuweka rutuba na akiba ya kuweza kumlisha yule mtoto wakati atakapokuwa amepata ujauzito. Lakini sasa Kiafrika au tunaona hivi kweli tunapanga au unajishtukia tu kwamba umeshakuwa mjamzito.
Inakuwa tofauti.
Lakini hata baada ya hapo kisha kuwa mjamzito, mama mjamzito anatakiwa ale angalau mlo mmoja wa ziada ukilinganisha na watu wengine katika jamii.
Watu wa kawaida.
Kwamba kama ni mlo mara 3 kwa siku, sisi tunasema kwamba tupate mlo mara 3 kwa siku, na kwa siku moja uwe umepata mlo kamili, kwamba uwe umepata angalau vyakula angalau kimoja kutoka kwenye makundi 6 ya chakula tunayokuwa tukiyazungumza kwa siku moja, lakini angalau kwa mlo makundi 4. Ule mara ngapi kwa siku? Mara 3. Kwa mama mjamzito angalau ale mara 4, na hata akipata asusa au mlo mdogo wa ziada kama glasi ya maziwa mgando au tunda la ziada hapo katikati sio mbaya, kwa sababu anakula kwa ajili ya watu wawili. Akishajifungua huyu mama, mtoto anatakiwa apewe maziwa ya mama pekee kwa miezi 6. Na huyu mama anyonyeshe ipasavyo.
Na kunyonyesha ipasavyo ina maana kwamba yule mtoto anyonye angalau mara wastani wa mara 8 kwa siku, kati ya mara 8 mpaka mara 10 kwa siku, na akinyonya kwenye mkao mmoja akae zaidi ya dakika 15. Sio unaweka kwenye titi moja dakika 5 anasumbua sumbua, unahamisha titi lingine, pale mtoto ashibi na hapati virutubisho. Na hii ni kwa sababu maziwa ya mama yanaweza kugawanyika katika sehemu tatu. Maziwa ya kwanza ni maji, maziwa ya pili yana virutubishi, na maziwa ya mwisho ni mazito yenye mafuta kwa ajili ya kumshibisha mtoto. Kwa hiyo mtoto akikaa kwenye titi kwa dakika 15 mpaka dakika 20, hata ikiwezekana nusu saa, hapo una uhakika kwamba mtoto ameshiba na amepata virutubishi vyote.
Mhm. Hasa ulivyosema kuna maji, kuna hayo ya katikati na yale ya mwisho.
Unaona eh?
Kwa watu ambao kwa kina mama ambao labda wako busy sana, inabidi wayahifadhi hayo maziwa. Je, mtoto anaweza akapata vyote hivyo?
Ya, kwenye ile dhana ya kukamua na kumlisha kwa kutumia kikombe kama mama yuko bize, inawezekana kwa sababu utakapokamua utakamua mpaka titi litakapokuwa limelegea. Kwa hiyo likiwa limelegea ina maana maziwa yote yameshatoka. Kwa hiyo yale yenye maji, yale yenye virutubishi na yale yenye mafuta yote yanakuwa yameshatoka.
Mm.
Ehe.
Sasa.
Na baada sasa ya mtoto huyu miezi 6 kupata maziwa ya mama pekee, tunaanza chakula cha nyongeza. Kwamba yale maziwa ya mama hayawezi kumtosheleza tena. Inabidi kuanzisha chakula cha nyongeza. Unaweza ukaanza na chakula kilaini au ambacho kitakuwa kina uzito fulani kilichopondwa vizuri. Unaanza na vijiko 2 kwa siku, unaenda ukiongeza kidogo kidogo kadiri umri wa mtoto unavyoendelea kuongezeka. Na huku akiendelea kunyonya mpaka atakapotimiza miaka 2. Mtoto anapotimiza miaka 2 tayari atakuwa anakula chakula ambacho kitakuwa kinamtosheleza kwa mlo mmoja, ni karibu kikombe kile cha robo lita. Kikombe cha chai cha robo lita, kama ni uji au chakula kilichopondwa vizuri, kilichokatwa vizuri. Sasa mara nyingi hapa kwenye hiki chakula cha nyongeza ndio watu wengi wanashindwa. Unakuta mtoto ametoka vizuri kunyonya kule, inapofika hapa anaanza kupata changamoto za kutopata chakula cha kutosha. Na tusisahau kwamba kulea mtoto ni swala ambalo linahitaji umakini. Mama anahitaji awe ametulia, chakula kiwe kinapatikana. Kwa hiyo pia ni wajibu wa ndugu wa mama, mume wake na jamii inayomzunguka waweze kumpa huyu mama usaidizi utakaomwezesha kumwangalia yule mtoto ili asipate changamoto za kukosa chakula cha kutosha au kulishwa ipasavyo.
Mm.
Kwa upande wenu taasisi, ni ipi hasa mikakati yenu kitaifa katika kusaidia kupunguza udumavu nchini?
Tunayo mikakati na mikakati haijaanza sasa hivi, ipo tangu taasisi imeundwa, kwa sababu ndio iliundwa kwa ajili hiyo. Na katika kutekeleza hii mikakati mapungufu yamekuwa yakionekana na kumekuwa kukiendelea kuboreshwa. Kwa mfano nikizungumzia kitu ambacho kiko kinachoendelea sasa hivi, tuna mpango mkakati jumuishi wa kutekeleza masuala ya lishe, tunaita National Multisectoral Nutrition Action Plan, ambayo hii National Multisectoral tuna wadau, tuna taasisi na idara mbalimbali na wizara za serikali, na ni platform au ni jukwaa ambalo linaongozwa na ofisi ya Waziri Mkuu kama mwenyekiti na taasisi ya chakula na lishe ni katibu. Na huku kuna vikao mbalimbali vinavyoendelea na kufanya tathmini na kujadili nini cha kufanya. Na huku kwenye huu mkakati tuna sekta mtambuka kama kuna Wizara ya Maji, kuna Wizara ya Kilimo, kuna TAMISEMI, haya na nyinginezo, na Wizara ya Afya. TAMISEMI wana mikoa na halmashauri. Kwa hiyo kule nako imeshuka chini, inakwenda kwamba kwenye kila mkoa na kila halmashauri kuna platform ambazo zinakaa zina wadau hawa wa misitu, mazingira, elimu, afya, kilimo, na bado zinateremka mpaka zinafika kwenye kijiji, kwenye kata. Sema tu bado hatujaweza kuwa na afisa lishe wa kutosha kwenda mpaka kwenye Kwenye kata, lakini kwenye ngazi ya halmashauri maafisa lishe wapo. Na pia inajumuisha taasisi zisizo za kiserikali kama taasisi za kidini na asasi za kiraia na mashirika yasiyo binafsi yanafanya hizo kazi. Na kwenye huu mpango kila idara au kila wizara na taasisi imepewa majukumu yake ya kufanya.
Okay.
Kuna taasisi ambazo zinahusika moja kwa moja na masuala ya lishe kama Wizara ya Afya, lakini kuna wale wengine ambao sio moja kwa moja lakini wana mchango. Kwa mfano ukiangalia Wizara ya Maji, tunatakiwa tupate maji, watu wa kuwe na ile mambo ya usafi na usalama wa chakula yaende vizuri, hata kuwezesha kilimo cha umwagiliaji na vitu kama hivyo. Kwa hiyo mikakati ipo, na pia taasisi ina jukumu pia la kutoa mafunzo. Kwa hiyo kuna mafunzo ambayo taasisi huwa inatoa kwa njia ya mtandao na kwa watoa huduma za afya yanayohusu matunzo ya watoto wadogo, namna ya kupanga mlo na mambo mengine. Pia tuna jukumu la kuandaa miongozo mbalimbali. Tuna mwongozo wa matunzo kwa watu wenye wanaoishi na virusi vya ukimwi ili na wao wasipate utapiamlo, na hawa nao wana haki ya kupata watoto ili na wenyewe pia wajue jinsi ambavyo watawatunza wale watoto wao. Tuna miongozo ya Integrated Management of Acute Malnutrition kuratibu shughuli za kutibu utapiamlo. Mwongozo wake nao upo. Tuna mwongozo wa chakula na ulaji wa Tanzania ambao unawaelekeza watu jinsi ya kupanga mlo na miongozo mingine mingi mingi.
Naam, shukran sana na tunakushukuru sana kwa kuzungumza nasi kwenye matangazo yetu. Tumepata elimu ya kutosha, lakini pia kufahamu hali jinsi ilivyo kwenye masuala haya ya udumavu hapa nchini. Ni Maria Ngilisho ambaye ni afisa lishe mtafiti mwandamizi kutoka Taasisi ya Chakula na Lishe Tanzania. Kwa wale ambao wanaamka sasa hivi labda wamechoka, inawezekana ikawa sababu ni godoro ambalo unalalia. Sasa unafahamu godoro zuri bora utalipata wapi? Tazama hapo.